Leo kwetu sisi wanawake ni fursa kubwa sana. Tuko hapa tumeunganishwa na hii taasisi, lakini pamoja na kuunganishwa na hii taasisi, lengo ni kufahamu afya zetu. Afya ni mtaji, afya ni mali. Bila kuwa na afya hatuwezi kuwa tumekaa namna hii ambayo tumekaa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya. Lakini kwa nini tunasema wanawake? Wanawake wengi wanaathiriwa sana na huu ugonjwa, na inakuja kugundulika mwishoni kabisa, hatua za mwisho. Tuitumie hii fursa vizuri kuhakikisha kwamba wanawake tunapima afya zetu.
Wagonjwa wengi tunaopokea wako katika stage ya mwisho au stage ya katikati, lakini sio stage ambayo sasa kinga ni bora kuliko tiba. Ni stage ambayo inakuja sasa tiba inakuwa ni bora kuliko kinga, ambapo sisi kama hospitali tunatamani tutibu, sio tumpe nafuu mgonjwa. So kampeni hii ni nzuri kwa sababu itatoa mwanya na wigo, elimu na ule uoga ambao watu wanao utaondoka, kwa sababu watu wataweza kuja kupima na kuweza kupata tiba mapema. Kwa sababu unapokuja kama upo kwenye stage ya kwanza au ndo unaanza dalili, hujafika kwenye stage ya kwanza, ni rahisi zaidi wewe kupata tiba ambayo ni ya kudumu na ukaweza kupona.
Huu mradi kwanza ufanye awareness au uamsho wa kujitambua kiafya hasa katika magonjwa haya mawili, saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi. Hiyo ni programu ya kwanza, programu moja au shughuli moja kati ya mradi huu. Shughuli ya pili ni kuelimisha wanawake Tanzania nzima kwa makundi tofauti. Kama tunavyokuja hapa kwenye awareness, tutakuja labda siku nyingine tena kwenye kuelimisha wanawake. Lakini mradi huu hasa ni kwa ajili ya kupima, kuelimisha, kuwaunganisha wanawake na vituo vya afya vinavyotoa matibabu stahiki.
Yaani nimepokea kwa mwamko kutokana na huduma ni ghali, na kila siku tunasema tunaenda tunaenda, lakini kutokana na hali ya maisha ya sasa hivi uwezo ule hatuna. Kwa hiyo niliposikia hii bwana ni bure, kwa hiyo nashukuru Mungu, nikasema ngoja nitaenda ili nijue afya yangu.
Ni wanawake wengi tuna haya matatizo, lakini wengine tunakuwa hatuna ule uwezo tuseme, uwezo hatuna. Kwa hiyo tunaposikia hiki kitu huwa tunajitahidi kufika kama hivi wanawake wenzangu wamefika, na hata nawasisitiza wengine ambao kidogo hawajasikia basi au wamesikia na ni wazito wafike mahali hapa, huduma ni bure, ziendelee hivyo hapa, lakini hata na kwingineko huko kwa ajili ya wanawake wenzetu hasa walioko vijijini.